Agondoa. Mahakama ya Milimani ya Watoto imeamua kuwa agizo la kuzuia NTV kupeperusha makala ya upekuzi ya Sins of Saviours litaendelea kuwepo hadi tarehe 30 mwezi huu. Hilo limewadia baada ya mawakili wa shirika la serikali la kushughulikia maslahi ya watoto CWSK na kampuni ya Nation Media Group kuwasilisha hoja zao mahakamani. Makala ya upekuzi ya Sins of Saviours ambayo yanafichua uovu katika shirika hilo yalifaa kupeperushwa tarehe Septemba mosi, lakini shirikisho hilo lilikimbilia mahakamani na kupata agizo la kuzuia makala hayo.
Mahakama ya Milimani ya Watoto imeongeza muda wa agizo la kuzuia NTV kupeperusha makala ya upekuzi ya Sins of Saviours kwa siku 10 zaidi. Mawakili wa pande zote husika waliwasilisha hoja zao leo katika kesi hiyo iliyowasilishwa na shirika la serikali la kushughulikia maslahi ya watoto CWSK. Wakili wa CWSK ameitaka mahakama kuwafunga wanahabari wa NTV Edmond Nyabola, Mark Masai na mhariri mkuu Emmanuel Juma kwa kukiuka agizo hilo la mahakama. Aidha, ametaka watatu hao kufika mahakamani kuhukumiwa. Lakini wakili wa kampuni ya utangazaji ya Nation Stephen Gitonga alifahamisha mahakama kuwa makala hayo hayajapeperushwa na kuwa NMG ilitii agizo hilo. Gitonga ameshikilia kuwa NTV kuripoti kuwepo kwa agizo la kuzuia makala hayo si kukiuka amri ya mahakama. Gitonga aidha alifahamisha mahakama kuwa kesi hiyo ilifaa kuwasilishwa katika mahakama kuu. Miongoni mwa masuala ambayo mahakama hiyo itaamua ni iwapo mahakama hiyo ya hakimu ina uwezo wa kusikiliza kesi ya kuharibiwa jina. NMG imepinga kesi hiyo ikishikilia kuwa taasisi ya umma haiwezi kufungua kesi kwani inafadhiliwa na pesa za umma. Mahakama hiyo itatoa uamuzi wake tarehe 30 mwezi huu. Vincent Oduor,